Mwisho zinakuja, siku za mwisho zinakuja. Bwana amesema katika siku hizo nitamwaga Roho wangu, nitamwachilia Roho Mtakatifu kama mtandao, atamwagika juu ya wanaume, juu ya wanawake, juu ya vijana na juu ya mabinti na juu ya wazee. Kila mtu hatakuwa kawaida. Hakuna mzee atakuwa mzembe, wala hakuna kijana atakuwa goigoi, wala hakuna mama atakuwa wajabu ajabu, maana nitawavuvia, nitawajaza Roho na watafanya maajabu. Maana wazee wataota ndoto, vijana watatabiri, na wengine wataona maono, kwa sababu imeshuka kutoka juu. Bado wanashangaa. Petro akahubiri injili isiyokuwa na mjadala, injili yenye uweza, injili yenye ufunuo, injili yenye nguvu za Mungu. Akaachilia funguo za ufalme wa mbinguni, watu 3,000 wakaokoka siku moja. Petro anashangaa na Yakobo anashangaa, anasema Petro sio mwenzetu tena, huyu sio mtu wa kawaida. Mathayo naye anashangaa, anasema mimi nina digrii ya uchumi, lakini Petro kiboko, ana upako maradufu, ana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Wanafunzi wote wanashangaa, Petro yule yule jamani, tuliyekuwa naye, tuliyezaliwa naye, tumevua naye samaki, lakini leo huyu ni mtu si wa kawaida. Hii neema iliyo juu yake siyo ya kawaida. Wanashangaa. Piga injili, watu 3,000 wakaokoka. Anasema Petro ndio vitu gani hivi? Anasema tusizoeane. Anawaambia tusizoeane. Petro anawaambia kina Yakobo tusizoeane. Anamwambia Yohana tusizoeane. Hapa sio elimu ya dunia inafanya kazi. Hapa sio degree inafanya kazi. Hapa sio elimu ya dunia inafanya kazi. Hapa sio ujuzi wala sio experience ya kibinadamu. Hapa sio ujuzi kutoka kwa baba wala kwa mama. Hapa sio ujuzi wa dini wala wa mapokeo. Hii ni neema kutoka juu. Huu ni uwezo wa Mungu kutoka juu. Tusizoeane. Hapa ni Mungu anatenda kazi. Sema amina, sema amina. Amen. Wanainuka. Anawaambia kesho asubuhi tunaenda hekaluni. Wanaongozana. Petro mtu wa kawaida afika kanisani, wanamkuta kiwete mlangoni anaomba sadaka. Miaka yote Petro alikuwa anamuona. Siku hiyo alipomtazama, kitu fulani kikawaka moto ndani yake. Akasikia fukuto. Akamwambia, wewe kiwete, vipi? Yule bwana alipoona watu wametoka wamekuja, unajua upako ukiwa juu yako unaonekana una hela sana, unaonekana bonge la tajiri. Sasa ule bwana umekuja pale na uwepo ule waliotoka nao gorofani, anaingia hekaluni, anamkuta kiwete. Kiwete alipoangalia asema, do, hapa sikosi 50 50, leo siku imekwenda vizuri, nitakula. Akawaganda, jamani, naomba chochote, unajua maisha yangu ya kila siku. Petro akamwambia tusizoeane, tusizoeane, tusizoeane leo. Hatuna fedha wala dhahabu ya kukupa. Usitutazame kama ulivyokuwa unatutazama mwaka wa jana. Huyu Petro wa leo ni mtu mwingine. Katutazame sisi, tutazame haraka. Sikwambii muangalie Mungu. Wala sikwambii ukamtafute, utamuona. Ukinitazama mimi Petro, utakutana na Mungu live. Utakutana na nguvu za Mungu. Maana Yesu angekuwepo ungeenda kwake, lakini amepaa mbinguni na mwili wake ameondoka. Ile kazi ametuachia sisi. Tutazame sisi. Sasa huna hela, hauna dhahabu, nikutazame ili nipate nini? Ili nipate nini? Mimi nina njaa. Shida yangu ni pesa. Petro anamwambia Badilisha namna ya kuona, badilisha mtazamo wako, tutazame sisi. Na Bwana akasema, leo kuna nini? Kuna nini leo? Mbona hii lugha sijawahi kuisikia? Sijawahi kusikia lugha hii. Yesu asifiwe. Petro anasema hatuna fedha wala dhahabu ya kukupa, lakini tutazame sisi. Nikikwambia hatuna fedha wala dhahabu, sikwambii usituangalie. Kaza macho kutuangalia sisi. Kaza macho kutuangalia sisi. Petro akamwambia, sikiliza mzee, Yohana yuko kule, Yakobo yuko kule, wanamshangaa Petro amekuwa wa ajabu. Petro anaanza kuwashangaza wenzake, wanamshangaa Petro, imekuwaje siku hizi? Mbona umebadilika mno? Utendaji wako wa kazi ni wa tofauti. Petro anamwambia, sikiliza, nilicho nacho ndicho nikupacho. Yakobo anamfinya pembeni, una nini wewe? Acha mambo ya ajabu. Petro una nini? Petro una nini? Mbona sisi hatujaona ulicho nacho? Petro amekaza macho, anamwambia wewe, nitazame mimi, tulicho nacho leo ndicho tukupacho. Yohana anamwambia ndugu, acha mambo ya ajabu. Una nini bwana wewe? Kitu gani unacho? Petro anamwambia kaa kimya. Yakobo tulia. Yohana tulia. Hamkuwepo siku ile. Siku ile Yesu alipotuuliza swali kwamba ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Hamkuwepo wakati anauliza. Nyinyi wote si mlikaa kimya? Hamkuwa na majibu? Hamkusikia jibu nililotoa kwamba Yesu ni Kristo, Masihi wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai? Hamkusikia kile alichotamka juu yangu? Hamkusikia kwamba juu yangu mimi Petro anajenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda? Hamkusikia kwamba Petro ninakupa funguo za ufalme? Hamkusikia? Mbona mnajifanya hamuelewi? Kaa kimya muone mechi inavyoenda. Wakabaki wanashangaa. Akamwambia nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka uende. Akamshika mkono, akamnyanyua juu. Nguvu za Mungu aliye hai zikamwingia, upako ukamwingia, uwezo ule ulioshuka siku ile ya Pentekoste, ile nguvu aliyosema mtapokea nguvu, hiyo hiyo ikaingia kwa yule kiwete, miguu ikasimama, kiwete akainuka. Yakobo anashangaa, Yohana na yeye anashangaa, wanafunzi wote wanashangaa na digrii zao, wanashangaa na elimu zao za theolojia, wanashangaa. Mafarisayo wanashangaa. Afu Petro anamwambia kiwete, tangulia mbele, twende kwenye ibada. Hujawahi kuingia kanisani hata siku moja wewe. Unashiaga mlangoni kuombaomba. Twende. Kwa mara ya kwanza watu wako ndani wanasifu, wanamuona mtu miguu iliyopooza miaka na miaka anaingia kanisani. Biblia yangu inaniambia walipomuona anaingia kanisani, ibada iliharibika. Watu waliingiwa na muheuko wa ajabu, walianza kupiga mayowe na makelele. Nguvu za Mungu zikashuka mle ndani, watu wakajaa roho, wakaanza kunena kwa lugha. Pale mahali pakatikiswa na nguvu za Mungu. Kila mtu akasema maajabu yametokea, maajabu yanatokea, maajabu yanatokea. Wakawaita Petro, Yohana na Yakobo pembeni. Biblia inaniambia wakawakazia macho. Mmemfanyaje mtu huyu mpaka atembee?
Petro akaanza kucheka. Yohana hofu imemkalia, Yakobo hiyo hofu imemkalia. Petro anacheka. Anaambia, mbona mnatuangalia sisi? Na mbona mnatukazia macho wote huyu? Kana kwamba tumemfanya huyu kwa nguvu zetu wenyewe. Mbona mnashangaa shangaa? Mnatukazia macho, mnatuangalia, mnataka mtutukuze sana, mtusujudie. Sikilizeni nyinyi wanadamu. Yule Yesu mliyemsulubisha, yule mliyemsulubisha, hamkujua alikuwa nani. Hamkuelewa alikuwa ni mtu wa aina gani. Basi yule Yesu mliyemsulubisha, uweza wake ndio umefanya haya. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Yakobo naye anashangaa saa hiyo hiyo, na mwenzake naye anashangaa saa hiyo hiyo Yohana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia walipowaangalia sana wakajua ni watu wasiokuwa na elimu yoyote. Lakini walipoona ule uwezo na ile nguvu na ule utendaji, wakagundua hawa watu walikuwa pamoja na Yesu, walikuwa ni wanafunzi wake. Sema amina, sema amina, sema amina. Amen. Amen. Uko tayari kusimama kama Petro? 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 Nisikilize. Wanafunzi wote 12 hakuna habari zao kwenye Biblia.
Amen.
Ziko habari za Petro. Dorcas alipokufa walimuita Petro. Walimuita nani? Petro. Petro yule yule si aliyemkana Yesu. Wewe umeshikilia tu kale ka udhaifu kako kwa siku nyingi. Mungu hawezi kunitumia hivi nilivyo. Sidhani. Yaani Mungu hawezi kufanya kazi na mimi. Yaani hali yangu tu nilionayo. Acha tu. Yesu asifiwe. Ifike mahali likitokea tatizo uitwe. Nasema uitwe. Nasema uitwe. Nasema uitwe. Amen, amen. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Siku moja mahali fulani nilikuwa naishi, mtu mmoja akaanguka. Akawa ni mtu wa kufa, wanashika kote huko kumepoza. Eneo hilo wachungaji wako wengi tu hapo na makanisa yapo. Wale watu wakasema, muiteni mchungaji Kapenda. Muiteni. Wakasema hayupo, mtafuteni. Hapatikani, hakikisheni anapatikana. Wakaitwa wachungaji wengine, wachungaji wengine walipokuja wasema ili jambo angekuwepo mchungaji fulani. No, ili ndo saizi yake hili. Alafu sijui nikatokea wapi ghafla nikaja. Amekuja. Afadhali amekuja baba. Nafika kule nakuta amelaza mtu karibu anakufa. Nikamwambia pisheni wote, kaeni pembeni. Alafu acheni kulia. Walikuwa wamekaa pale wananiangalia, nikawafukuza hapo sebuleni. Tokeni hapo. Kakaeni huko. Niachieni mechi. Nikapiga magoti pale, nikaanza kuita nafsi yake. Nikaita ile nafsi. Yeye mliyeshikilia ile nafsi huko, achia! Achia nafsi yake. Ewe roho ya mauti, achia! Kwa jina la Yesu. Dakika 5 nyingi mtu akaanza kukohoa. Nikamwambia inuka. Kainuka. Akasema nasikia njaa. Nikawaita ndugu zake, mpeni uji huyu. Leo timu nzima wanakuja pale sasa, jamani. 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 Nilipomaliza nikaomba, nikainua. Huyu baba ana nguvu. Sio ana nguvu. Inategemeana Yesu namjua ni nani.
Amen.
Inategemeana pale gorofani huwa unakaa gorofani. Gorofani huwa unakaa. Alipoambia msiondoke hapa, kaeni, huwa mnakaa pale au mna haraka haraka ya kuondoka pale? Sema amina. Sema amina. Sasa watu wengi wamechukua kale kaandiko kale, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Kwani ni kwa kila mtu? Kwani vitu vya kuiga vi? Simuona sasa makanisa yamejengwa mengi, lakini shetani anaishi humo ndani. Mapepo yako humo, huduma ziko nyingi na majini yanasali. Na shetani amejenga madhabahu humo humo ndani ya kanisa. Wakati alisema nitalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa nini leo malango ya kuzimu yanalishinda kanisa? Ni kwa sababu watu hawajajua Yesu ni nani. Akamwambia Petro, nakupa funguo za ufalme wapi? Funguo za ufalme. Watu wakashikilia pale, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo nafunga kwa jina la Yesu, nafunga. Imeandikwa, utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Anafunga leo, kesho shetani anafungua asubuhi. Watu wanafikiri andiko lile linafanya kazi kwa sababu limeandikwa pale. Lile andiko lina principle, lina kanuni. Fuatilia maisha ya Petro kuanzia siku ile. Nenda fuatilia. Alikuwa mtu wa tofauti. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndani yako unasikia wivu. Unasikia wivu kwa Petro, sio? Unaonaje leo ukiwa wewe ndio Petro wa leo? Unaonaje leo ukiwa Petro wa leo? Mungu hana upendeleo, anaweza kufanya. Nasema ana uwezo wa kufanya kwako. Cha msingi fuatilia kanuni za Mungu. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Mwambie mwenzako usiwe mvivu wa kukaa gorofani. Ukae mpaka uone limeshuka. Unajua watu 500 waliambiwa mkae gorofani. 120 ndio waliokaa gorofani. 120. 380 walitoroka. Majukumu. Watoto wangu, kazi, biashara, majukumu. Waliona kukaa gorofani, mambo yataharibika. Wakawahi kwenye shughuli zao. 120 wakakubali kukaa gorofani. Sasa walipotoka gorofani, wenzao wameshushiwa ile neema. Wale wenzao wengine wameondoka tu na agizo. Wenzao wameagizo na utimilifu wa agizo wamepokea. Sasa twende kwenye maisha. Kwenye maisha sasa utagundua huyu mwenzetu ana nguvu, huyu mwingine Utaona tu. Waliokaa gorofani hawana maneno mengi, wana madhihirisho wa kile wanachoamini. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nilikuwa najiulizaga maswali sana, kwa nini Yesu alimwambia Petro na wenzake usiwaambie watu neno hili? Kwa nini alizuia? Alikuwa na siri kubwa sana. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Inua mikono yako juu.
Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Inawezekana. Inua mikono yako juu, funika macho. Tunataka kuondoa laana ya kizazi. Hatutaiondoa laana ya kizazi mpaka tumeomba maombi ya machozi. Tunataka tubadilishe maisha, tuibadilishe dunia, tubadilishe Tanzania. Ni mpaka tutakaposimama juu ya mwamba huu, Yesu analijenga kanisa, malango ya kuzimu hayatatushinda. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo,
siku hii ya leo, mimi ndiye Petro wa leo.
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 Baba, nakushukuru sana.
Baba, nakushukuru sana.
Asante kwa sababu nimeelewa.
Asante kwa sababu nimeelewa.
Wewe ni wa ajabu.
Wewe ni wa ajabu.
Yakobo hakuelewa.
Yakobo hakuelewa.
Wala Mathayo hakuelewa.
Wala Mathayo hakuelewa.
Wala Yohana hakuelewa.
Wala Yohana hakuelewa.
Petro alielewa sana.
Petro alielewa sana.
Na alizingatia sana.
Na alizingatia sana.
Na alikuwa mfuatiliaji sana.
Alikuwa mfuatiliaji sana.
Baba, leo hii ndani yangu ninaona wivu.
Ndani yangu naona wivu.
Wivu wa Bwana unakula moyo wangu. Wivu wa Bwana unakula moyo wangu. Wivu wa Bwana unakula moyo wangu. Nimepoteza muda mwingi sana.
Nimepoteza muda mwingi sana.
Kama ulivyosema katika neno lako, usimpe ibilisi nafasi.
Usimpe ibilisi nafasi.
Usimpe shetani nafasi.
Usimpe shetani nafasi.
Baba, nimegundua kwenye maisha yangu nimempa ibilisi nafasi.
Nimempa ibilisi nafasi.
Anayatesa maisha yangu.
Anayatesa maisha yangu.
Ndio maana anaiongoza dunia.
Ndio maana anaiongoza dunia.
Anaiharibu dunia.
Anaharibu dunia.
Anaharibu maisha ya watu.
Anaharibu maisha ya watu.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Imeandikwa. Mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu, kisha na kuua. Lakini Yesu umekuja duniani ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Shetani yuko duniani, kazi yake ni kulaani, kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuleta aibu na kuharibu maisha ya watu. Lakini Yesu umekuja, wewe ni kuhani mkuu, wewe ni mlango wa mbinguni, umekuja duniani ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Baba, umetuachia hiyo mamlaka, umetuachia uweza, umetuachia nguvu, umetuachia maarifa. Leo hii kama vile Petro alipokea kutoka kwako na akawa si mtu wa kawaida, akafanya maajabu duniani. Baba, leo hii mimi ndiye Petro wa leo, mimi ndiye Petro wa leo, mimi ndiye Petro wa leo. Upako ule ule, ufunuo ule ule, picha ile ile, akili ile ile. Bwana, ingie kwenye maisha yangu, ingie kwenye maisha yangu, ingie kwenye maisha yangu, ingie kwenye maisha yangu, ingie kwenye maisha yangu. Ninakataa hali ya kibinadamu, ninakataa hali ya udhaifu, ninakataa hali ya mwilini, ninakataa hali ya dunia. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Roho Mtakatifu, nifunulie siri, nifundishe kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye mafunuo. Bwana sema Nisaidie Bwana, nikae gorofani, nikae gorofani ili nipokee nguvu kutoka juu, nipokee uweza kutoka juu, nipokee mamlaka kutoka juu, nipokee upako kutoka juu, nivike hiyo nguvu, nivike huo uweza, nivike hiyo mamlaka. Baba, ninafanya agano na nafsi yangu leo, ninafanya agano na nafsi yangu leo, ninafanya agano na nafsi yangu leo. Baba, nitakutafuta. Baba, nitakutafuta, nitakaa gorofani, nitakaa mahali pa juu palipoinuka, nitakaa gorofani. Baba, nitapanda kwa machozi, nitapanda kwa machozi, nitapanda kwa machozi, nisaidie, nitapanda kwa machozi ili nivune kwa kelele za shangwe, ili nivune kwa furaha. Baba, nitapanda kwa machozi, nitapanda kwa machozi, nitalipa gharama, nitapanda kwa machozi. Nipe hiyo neema, nisaidie Baba, nisaidie Yesu, nisaidie, nilipe hiyo gharama, nisaidie Baba yangu, nisaidie, niwezeshe, niwezeshe Yesu, niwezeshe. Mimi mwenyewe siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi Baba, niwezeshe, siwezi Mungu wangu, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe Yesu, niwezeshe Yesu, niwezeshe kama ulivyomwezesha Petro, kama ulivyomsaidia Petro, nisaidie leo, nisaidie leo, nisaidie leo, nisaidie, nikomboe maisha ya ndugu zangu, maana wengi wamefungwa, wengi ni viwete, wengi wamelaaniwa, wengi wamepigwa, wameharibiwa, laana iko juu yao, balaa ziko juu yao, mikosi iko juu yao. Bwana nipe neema, Bwana nipe neema, nisimame leo kama Petro kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye familia, kwenye taifa. Nisaidie, saidie Bwana, nisaidie Bwana. Ninanyenyekea, nanyenyekea leo, najiachilia, nanyenyekea. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Najikana leo, najikana nafsi yangu, nisaidie Bwana, nishike mkono, niongoze, nishike, nipe neema, nikae gorofani. Baba nisaidie, mimi ni mwanadamu kama Petro, ni mwanadamu wa kawaida, sina elimu, sina ujuzi, sina maarifa, sina hekima. Nisaidie, naitegemea hekima kutoka juu, naitegemea nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu, nategemea neno lako, nategemea ile damu ya msalaba, nategemea uweza wako. Sina ujuzi, sina elimu, sina chochote. Bwana nisaidie, nakuhitaji, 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 nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Nikae gorofani, nikae gorofani, nisaidie, niwe mwaminifu kukaa kwenye maombi, niwe mwaminifu kukaa kwenye maombi, maombi ya machozi, maombi ya kulipa gharama, maombi ya machozi. Maana imeandikwa, mtu yeyote anayetaka kunifuata ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake anifuate. Baba nipe neema, Baba nisaidie, Baba nipe neema, Baba nisaidie. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosaji, mimi ni mwanadamu, ni mwenye dhambi. Baba nisaidie. Baba, nina ndugu wengi wananitegemea, nina ndugu wengi kwenye familia wananitegemea, nina ndugu wengi kwenye ukoo wananitegemea, nina ndugu wengi kwenye kabila wananitegemea, nina ndugu wengi katika taifa wananitegemea. Nisaidie, niondoe laana, laana ya kizazi, laana ya Adamu, laana ya kizazi, laana ya Adamu. Nisaidie, nilete ukombozi kwenye taifa.
Kizazi, nilete ukombozi kwenye kanisa. Baba nisaidie, nisaidie kama ulivyomsaidia Petro, nisaidie Baba, nisaidie Mungu wangu. Nakuja kwako, najiachilia, nanyenyekea, nanyenyekea, nanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi.